Ulikuwa wapi hujafanya hata video wewe? Bodi gani? Kweli amesogeza jamani, leo siku kubwa.
Angalia.
Tuone.
Kokoto kidogo kichwani.
Umefanya nini?
Sio bonding tu, nimefanya operation. Nimepigwa nusu kaputi, kaputi nzima, alafu nimespend 4 hours kwa ajili ya operation ya kichwa tu.
Hakika. Kokoto fulani hivi. Mbona kama upo na mabodyguard mda mwana wewe. Mbona kama upo na walinzi.
Kama
Umeona mmoja kushoto mwingine kulia.
Okay, tayari tunasubiri. Jamani, Justini yuko wapi? Ajue kama tuko hapa. MC ajue tuko hapa.
Hapo amani kwangu mimi. Samofi analinda biashara na analinda na wazee.
Hatuwezi Aziza, tatusamehe. Andaa kutuua.
Au si wanawachukua mnavyotembea na mimi nawachukua.
Hatuwezi kutembea.
Hivyo mnawaelewa? Nyinyi mnawaelewa?
Ah, haya.
Tuone wasimame kama watananili. Haya.
Waambie watu wanataka kushika taa. Usijiguse, usijiguse, nakushauri usijiguse. Mimi nimechoka.
Sio mtembee.
Tembea sasa. Umepata vipi? Hebu nione.
So
Wengine wote tunapoingia tuingie ndani isipokuwa wazazi. Kuingia kwenda familia
Ni shida
isipokuwa wazazi na familia Mwakasege, lakini pia familia ya wakwe zetu, familia ya mke wangu Zaylissa. Naomba sana wengine wote kuingia ndani isipokuwa wazazi. Isipokuwa wazazi peke yake kuingia, wengine wote naomba tuendelee kuingia ndani.
Dalau. Ehe.
Mimi Eliud Samuel Mwakasege, kuanzia siku ya leo naweka nadhiri ya mume mwema kwa kuambatana katika upendo na kuwa kichwa cha familia katika safari ya maisha yetu yote, na katika nafasi ya kuwa mwangalizi wa familia yenye nafasi ya Mungu kwanza kwenye kutuongoza na kutuwezesha kwenye kila hatua. Kwa utayari ulioko ndani ya moyo wangu bila kushurutishwa, nitakuwa pamoja nawe katika hatua na hali ya aina yeyote ile mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ndiyo ahadi itokayo kwenye moyo wangu mbele yako na Mungu pamoja na kanisa.
Vigelegele jamani. Bibi harusi, karibu kwa ajili ya kiapo.
Mimi Beatrice Lucas Singa, kuanzia siku hii ya leo naweka nadhiri ya kuwa mke mwema ambaye ni taji kwa mume wangu kwa kujenga nyumba yenye amani na hekima. Katika safari yetu ya ndoa sitakuwa mwanamke ambaye moyo wake una tanzi na mikono yake ni kama vifungo vyenye kuharibu agano hii takatifu, na kuhakikisha ndoa yetu imeweka nafasi ya Mungu kwanza katika kutuongoza. Kwa utayari ulioko ndani ya moyo wangu bila kushurutishwa, nitakuwa pamoja nawe katika kila hatua na hali ya aina yoyote mpaka kifo kitakapo.